Kwa upande wa ujinga, tumesema ati kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata nafasi sawa kwa elimu, kuanzia nursery kupitia primary, kuingia secondary, kuingia tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa. Eh? Na akimaliza elimu yake apate kazi wa maana pale ambaye yeye anaweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yake ya kimaisha na kusaidia wazazi wake. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Unataka kusukuma wheelbarrow? Umekataa wheelbarrow? Umekataa wheelbarrow, nione kwa mkono. Sawa. Na wale ambao wanataka kuanzisha biashara, tutaanzisha hazina mpya pale ambapo anaweza kwenda kuazima pesa na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Umeelewana vizuri hapo? Eh? Na wale wengine ambao tayari wanafanya biashara yao, kama wale watu wa jua kali, wale watu wa bodaboda, watu wa matatu, tutawasaidia. Wale watu wa matatu nani na watu wa jua kali, tunaweka benki ambayo wanaweza kwenda pale na kuazima pesa na walipi ile riba ya juu kabisa. Wakati wewe umeborrow pesa kwa benki shilingi 50,000, unalazimika kulipa 250 baadaye. Hiyo itakwisha. Wataweza kupata mkopo kwa gharama ya chini. Umeelewana vizuri hapo? Alafu watu wa jua kali, halo, hiyo anachukua picha yenu, hiyo ni mali yetu. Anachukua picha yenu, anarusha moja kwa moja. Sasa hii kule Amerika wanaona nyinyi, hata kule Australia wanaona nyinyi. Inua mkono juu, inueni mkono juu. Sawa. Halo, watu wa jua kali tutawasaidia. Na kitu inaitwa recognition of prior learning, RPL. Maana yake inaweza kwa wewe hukusoma mpaka juu uwe na certificate, lakini wewe unajua kazi, wewe umejua kazi, wewe unaweza kuwa ni seremala, wewe ni mechanic, wewe ni plumber, wewe ni welder na kadhalika. Tutakupatia wewe certificate, certificate ambayo ina recognize kwamba huyu jamaa ni fundi, na hiyo itatambulika, unaweza kupata kandarasi kutoka kwa serikali. Unaona vizuri hapo?